Bana, anazungumza na kocha Zuberi Mkalaboko hapa, kile ambacho kimetokea katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara, situation trending story ambazo zote katika mitandao ya kijamii zinakuwa zina kick, na pia tutazungumzia sajili Simba Sports Club, Mpanzu vile ambavyo ameongeza mkataba wa miaka miwili pale Simba Sports Club. Maoni yake yako vipi? Basi pia nayo maoni yako ya msingi sana, tuachie comment yako hapo chini, na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update nyingi sana za kisoka. Tunapewa udhamini mnene sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri sana ndani ya habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Bana, niko na teacher hapa Zuberi Mkalaboko. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana, tunasema Eid Mubarak.
Takabalallahu minna wa minkum.
Sasa mimi ndio nimejua leo wanaitikia vipi? Maana kila mtu
Kila mtu ana namna yake ya kuelekea. Sasa
Maana kocha Zuberi Mkalaboko, tumeona Simba, tuanzie kwa upande wao, wametoa taarifa siku ya leo kwamba Elie Mpanzu amesaini mkataba mpya wa miaka miwili kuendelea kusalia Simba, na pongezi nyingi amepewa rais wao Mohamed Dewji kwa kufanikisha kumbakisha nyota huyo wa kimataifa kutoka pale DRC Congo. Taarifa hii kama kocha Zuberi Mkalaboko, wewe mchambuzi, mdau wa soka ambao unafuatilia soka, kuna mambo mengi ambayo yaliongelewa hapa nyuma kuhusu Mpanzu kutokuwa comfortable pale Simba Sports Club, na wengine wakisema kwamba mapenzi yake ni kucheza Young Africans. Hii inaleta tafsiri gani?
Mkataba wa Mpanzu Simba ni kuvuna maji ya mvua kuzuia mafuriko, kwa sababu wataendelea kuimarisha timu yao, hawatakuwa na mapungufu ya machaguo ya mbinu kwa walimu, hawatakuwa na udhaifu wa kuwa wachezaji bora kwenye kikosi, hawatakuwa na shaka na ushindani kwenye nafasi, hawatakuwa na shaka na mchango wa kila mchezaji bora kwenye timu yao. Ndio maana nikasema mkataba huu ni kuvuna maji ya mvua kuepusha mafuriko wakati wa mafuriko, kwa sababu ukivuna maji ya mvua mafuriko hakuna. Sisi tunapata mafuriko wakati mwingine hatuna mipango ya kuvuna maji ya mvua. Wanasema kukosa ile flat system control, tengeneza mabwawa sehemu ya kuchukua maji yaende huko. Simba wanachokifanya wanatengeneza mabwawa kuvuna maji ya mvua na mafuriko, kwa maana kubaki na mchezaji karibu ya Mpanzu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu moja, Mpanzu ni mchezaji mwenye explosive speed sana, anaweza kutafuta half space, wakati mwingine timu iko ina flow nzuri sana kwenye space. Simba sasa hivi wana machagulio kwenye nafasi, wako wachezaji wanaweza kutafuta sana nafasi finyu, lakini timu inapopata nafasi finyu, ukiingiza mchezaji kama Mpanzu anakupa ukubwa. Nafikiri tunaweza kurejea mechi dhidi ya Singida Black Stars, walishapata flow game, walihitaji mchezaji mwenye kasi kwenye nafasi, akawapa option. Sasa unapokuwa na wachezaji wa namna hiyo kwenye timu, inakupa nafasi mwalimu kuwa na machagulio ya silaha zako, kwamba hapa napiga masafa mafupi, hapa napiga masafa marefu, kwa sababu zana zote zipo. Wakati mwingine hizi timu zetu zinakosa kuwa na ubora kwa sababu zina wachezaji wanaofanana kama ruksi kwenye suruali, zote zinakaa eneo moja juu ya kiuno, wanaofanana.
Wachezaji wanaofanana,
Kwa hiyo timu inakosa selections ya walimu. Timu nyingi zina wachezaji wanaofanana. Sasa mwisho wa siku unampenda mchezaji ambaye ubebaji wa majukumu kwenye timu unakuwa mgumu, ni mchezaji anaofanana. Kwa mfano nilikuwa naangalia Young Africans, kumekuwa na maneno sana, watu wanamtaka Faridi Musa, Faridi Musa, Faridi Musa. Fine. Faridi ni kiungo anayecheza, kiungo mshambuliaji anayecheza kama ruksi kwenye suruali, kwenye touch line kule. Nimeshuhudia mechi moja ya finali dhidi ya Black Stars hapa nini Zanzibar, Gombani msimu uliopita. Anacheza sana kwenye touch line.
atanua uwanja,
Ndio maana ukimwangalia magoli, idadi ya magoli na assist zake sio nyingi. Lakini angalia viungo wake ambao wanacheza deep role, wanafanya deep side movement, wanatumbukia ndani. Mpira wa kisasa ni majukumu. Na mchezaji safari hii alisema mkongwe Thierry Henry anasema mchezo wa mpira wa sasa kama unacheza nafasi moja umekufa. Mchezaji acheze nafasi nyingi, abebe majukumu mengi. Thierry alikuwa anacheza sana upande wa kushoto, lakini wakati mwingine ameshatumika kama mshambuliaji wa kati. Wachezaji wanatakiwa wabebe majukumu kiwanjani kuliko kucheza kwa kuzoea nafasi yako. Na kwa bibi harusi lazima uvae shera.
umeizoea nafasi,
Lazima uweze kuchange. Uwe ni mtu ambaye una change, una variations kwenye team.
pengine iko ndio kinawanyima wachezaji wengi nani nafasi.
Nafasi. Sasa ukiangalia Simba, uwepo wa Mpanzu kwenye kuongeza mkataba ni kuongeza ushindani wa machagulio ya walimu kwenye timu. Na kama nilivyokuambia, Simba sasa hivi Washavuka lenta, wanapaua.
Shavuka renta.
Mimi siwadai hata wasipofanya makubwa msimu huu, japo wanaonyesha ushindani mzuri, siwadai sana kwa sababu ninachokiona kutoka kwao msimu ujao, Simba wana maeneo machache sana ya kurekebisha. Unaona tu kuna baadhi ya nafasi za kurekebisha na kuleta wachezaji washindani zaidi ili timu iwe bora zaidi.
Kwa hiyo Simba usajili wao ambao wameufanya dirisha dogo ni usajili mzuri sana.
Umeleta jicho kwamba mapungufu yao. Simba sasa hivi ukiangalia wanahitaji striker. Simba watahitaji namba 10 mchangamfu sana kwenye nafasi ya Chama, japo Chama hayuko kwenye kiwango cha chini, kwa sababu Chama hata Yanga walipata hasara. Huwezi kumwacha Chama aje Hassan Kuma, hafikii mchango wa Chama kwenye timu. Kwa hiyo ukiangalia unapokuwa na mtu kama Chama alafu una mchezaji mwingine, manake Chama ukimpata anakupa kitu. Si kama Young Africans alikuwa anatoka Azizi anaingia Chama, timu ilikuwa bado ina faida. Angalia takwimu za Chama, licha kwamba Azizi alikuwepo bado zilikuwa ziko nzuri kwa faida ya timu. Wanakuwa na wachezaji ambao wanakupa matokeo ya namba na ufanisi kiwanjani kwenye general play. Sasa hiki ndio kitu ambacho nakiona Young Africans wanajaribu kuvuna maji ya mvua kuepusha mafuriko kwenye usajili waliofanya wa kumpata mtu kama Elie Mpanzu Kibisawala.
Sawa, tukiangalia kiwango chake na tofauti alivyokuja, wengi walikuwa wanazungumzia kama performance yake imeshuka. Bado namuona alikuwa na deserve kubaki kuwepo kutokana na aina ya uchezaji wake na performance yake ambayo yuko nayo sasa tofauti na ile ya mwanzo.
Mpanzu sio performance yake imeshuka, ushindani kwenye kikosi uko juu, hata asipokuwepo hamumkumbuki, akiwepo mnamuona. Team lazima iwe na wachezaji ambao wana mchango kuleta ufanisi kwenye timu. Ni mithili ambako tulikuwa tunaiona Young Africans nyuma hapo. Kuna mchezaji akipewa nafasi unamuona mzuri, asipocheza hamumuoni kwa sababu wanaokuwepo nao wanazima vizuri. Mpanzu katikati hapo nadhani alikuwa na vita ya kisaikolojia, unakumbuka alikuwa amefiwa na mtoto nafikiri. Lakini yuko kwenye utulivu kwenye timu. Na timu yote nzuri huwezi kumwacha mchezaji mzuri kama Mpanzu. Ana faida. Msimu uliopita ndio anaibeba Simba huyo. Msimu huu Simba imeongeza watu na yeye ana faida yake. Kwa hiyo usajili wa kumbakisha Mpanzu Simba ni moja ya usajili bora zaidi. Usajili bora ni kubaki na wachezaji wazuri kwenye timu ambao wana faida kwenye timu. Ndicho ambacho nakiona.
Na tukiangalia usajili huu kumuongezea mkataba miaka miwili, tunaweza kusema pia ni moja kati ya msajili wa kimkakati. Tukiangalia watani zao walikuwa wakihusishwa zaidi na Mpanzu, lakini pia tumeona wakimshukuru rais wa heshima Mo Dewji. Hapa kati kulitokea maneno mengi sana, baadhi ya mashabiki kwa wengine wanampinga, wengine wanamhitaji. Tunaweza kusema ni usajili wa kimkakati pia.
Ni usajili wa kimkakati kwenye timu, lakini pia ni usajili ambao utaisaidia timu yao. Mohamed Dewji Simba ana mchango mkubwa sana, ila haupatikani kwenye vipimo vya macho.
Mchango wake haupatikani kwenye vipimo vya kutazama.
Lakini Mohamed Dewji Simba mchango wake unapatikana kwenye vipimo vya kisayansi. Tatizo tu la Simba, watu wanafanya siasa kwenye maendeleo ya timu. Ndio maana timu yao wakati mwingine wanajikuta wanajiumbisha. Waache kufanya siasa kwenye maendeleo ya timu. Watofautishe utendaji, uwekezaji na maslahi ya timu. Na kipindi hiki wanahitaji sana kuwa wamoja, kwa sababu Young Africans wameimarika sana kwenye umoja. Wao hawako kwenye umoja. Na sasa hivi naona wakiwa kwenye umoja wanaweza kutoa ushindani mzuri sana.
Tumalizie kwenye hilo, kocha Zuberi Mkalaboko, kwa mikataba kama hii kuongezwa miaka miwili, na tukiangalia pia kuelekea kwenye michuano ya kimataifa, labda msimu unaofuata Mpanzu atakuwepo, pengine kuna haja ya kuzidi kuongeza wachezaji, maana mwanzo umesema kwamba Simba labda maeneo machache wafanye usajili. Level ya Afrika vipi? Bado Simba huwadai, yani kwa level ya Afrika, maana kufika labda pengine robo finali, kuna wengine wanasema kwamba walete wachezaji ambao wenye daraja hilo la robo finali au nusu finali.
Nadhani Simba hawana wachezaji wabaya. Kinachotegemea ni kuwa kwenye kiwango kizuri.
Sio wachezaji wabaya kuwafikisha kwenye daraja hilo.
Watakuwa kwenye kiwango kizuri. Young Africans kwani wana wachezaji wabaya? Hawajakuwa kwenye kiwango kizuri. Pyramids walioondolewa na wachezaji wabaya? Hawakuwa kwenye kiwango kizuri. Timu inaweza kuwa na wachezaji wazuri lakini ikashindwa kuwa kwenye kiwango kizuri. Hayo ni mapungufu. Ahly wana wachezaji wabaya?
Wameshindwa kuwa kwenye kiwango. Sio kila timu inayofungwa ina wachezaji wabaya. Itakuwa kwenye kiwango kizuri. TRA na Yanga ukiwachukua wachezaji moja moja uwezo unafanana. Yanga hawakuwa kwenye kiwango kizuri. Yanga, Simba walitoa sare na Dodoma. Kwani wana wachezaji wabaya? Wakati mwingine timu kukosa kuwa kwenye kiwango kizuri ni kile kiwango ambacho kitaifanya timu iweze kupata matokeo kwa sayansi na ubunifu wa mpira kiwanjani, mchezo kiwanjani. Kwa hiyo mimi nadhani kuwa na wachezaji hawa wanapokuwa pia kwenye kiwango kizuri inatoa faida kwa timu. Elewa vizuri, ndicho ninachotazama.
Umemsikia kocha hapo Zuberi Mkalaboko kile ambacho amekizungumza. Pointi ya msingi, tuachie comment yako hapo chini, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii on Instagram, Facebook na TikTok, tunapatikana kwa jina la JR Mtita TV. Bado dhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color. Unahitaji rangi bora original ya gari, basi tembelea pale KP Auto Color ambao wanapatikana Ilala mkabala na Machinga Complex au karibu kabisa na daraja la reli ya SGR pale. Pia mkoani ukiweka oda wanatuma mzigo kwa uaminifu mkubwa sana. Kama wewe ni fundi wa magari, paka rangi magari, mmiliki wa gereji au mmiliki wa gari, rangi bora utaipata KP Auto Color. Wanajivunia kuuza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint kama Metallic, Tina, 2K, NC. Utapata rangi kama Standard, Putty, zote kwa bei nafuu kabisa. Wanachanganya rangi kutumia kompyuta, wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inatoka rangi halisi ambayo bila makosa. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color. Hao ndo mabingwa kuuza rangi bora original za magari hapa town. Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo puti, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta, tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.